Mgeni rasmi Mheshimiwa Mariam Kisangi, mwenyekiti wa UWT mkoa Dada Florence Masunga, mbunge wa viti maalum Ikupa, mwenyekiti wa UWT wilaya na wageni waalikwa wote, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kuwepo mahali hapa, kwa sababu sio kwa uwezo wetu wala nguvu zetu, isipokuwa ni mapenzi yake yaliyopelekea sisi kuwepo mahali hapa. Kipekee nimesimama hapa kwa niaba ya wenyeviti wa UWT wilaya ya Ubungo. Nina moja tu ninaloweza kusema, tunashukuru sana kwa kutupa nafasi kipekee kuichagua Saranga kuwa mahali pa kukutana. Zipo kata nyingi, lakini mliona Saranga ni mahali sahihi pa kuja. Ndugu zangu, karibuni sana. Wanasaranga, tupo tayari kupokea kile mlichokileta kwa ajili ya sensa. Ninachoweza kusema tu, tunaungana na Mama Samia Suluhu Hassan katika zoezi zima la kuhesabiwa kwa mpango wa maendeleo ya nchi yetu. Sensa ni kwa ajili ya nchi yetu, tupo tayari kuhesabiwa. Na washukuruni sana.
Makofi hayatoshi kwa mwenyekiti wa Saranga. Wenye viti wenzie makofi sijaona. Ndugu mwenyekiti wa mkoa, tunakwambia UWT wilaya ya Ubungo tumejipanga. Tunayo majembe ya kutosha. Wenye viti wamekaa kwenye viti vimeenea na chenji inabaki. Basi kwa nafasi hii sasa, ndugu mgeni rasmi, nichukue fursa hii kutoa maelezo machache kutokana na tukio la leo. Ndugu mgeni rasmi, sisi UWT wilaya ya Ubungo tulikusudia kufanya hamasa ya sensa katika siku hii ya leo. Na kwa taarifa, sensa hii hamasa imeanza toka asubuhi kwenye kila kata. Zipo kata zilizofanya jogging, zipo kata zimepita mtaa kwa mtaa kuhakikisha kwamba wote wanapata hamasa ya sensa. Lakini kipekee kabisa sisi UWT wilaya ya Ubungo tulikuwa na vipeperushi vya kutosha, tumefikisha kila mahali kwenye kata zote 14. Hii yote kutokana na namna ambavyo UWT wilaya ya Ubungo, na vipeperushi hivi sio siri ndugu mgeni rasmi, tumevipata kupitia rasilimali watu. Ninaposema rasilimali watu ninamaanisha kwa maana mwenyekiti wa UWT kata ya Saranga ya Msigani alihakikisha kwamba vipeperushi vyote vinapatikana na vinabaki. Tulipo hapa tuna vipeperushi, broshua za kutosha, vitabu vya kutosha. Kwa hiyo kata zote tumegawa vipeperushi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kusema yafuatayo. Katika zoezi hili la hamasa ya sensa, sisi wanawake wa Ubungo tumejitoa kwa hali na mali. Tumehakikisha leo akina baba tunawaacha na baridi asubuhi kuhakikisha kwamba ujumbe wa sensa unafika. Uongo kina mama? Lakini pia ndugu mgeni rasmi, katika kuhakikisha zoezi hili linafana, mwenyewe umeona tumejitoa tukiwa sambamba na matarumbeta, vigoma vya kila aina, we mwenyewe umeona. Hakika Ubungo tuko tayari kuhesabiwa, na leo hii tumekuja kukuhakikishia ujumbe utakaotoa wewe mgeni rasmi pamoja na mwenzio, tutahakikisha kwamba tunaenda kufanyia kazi. Na siri kubwa ya leo, kazi kubwa ilikuwa pia kuwakumbusha wanawake wenzetu ile siku ya tarehe 23, kama baba huwa ana njia zile za pembeni, tutahakikisha siku hiyo anabaki njia kuu, tunahesabiwa pamoja na baba. Basi nichukue fursa hii kumkaribisha mwenyekiti wangu wa UWT wa wilaya ili aweze kufungua mkutano wetu na hatimaye tuendelee na utaratibu. Mwenyekiti, karibu sana.
Kina mama oye! Piga vigelegele. Asante mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dar es Salaam. Asante Mheshimiwa mbunge Stella Ikupa. Asante mgeni rasmi. Asante viongozi wote mliokuwa hapa, kamati yangu ya utekelezaji ya wilaya, wenye viti wa kata, madiwani wote, viongozi wote mliokuwa hapa, makatibu wa matawi, wenye viti wa matawi, wanachama, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mgeni rasmi, kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wilaya yetu ya Ubungo tumeamua kina mama kuhamasisha kama katibu alivyozungumza, lakini kubwa zaidi wakina mama, hata kama mtu kalala mchepuko, siku hiyo lazima ahakikishe anafanya nini? Anahesabiwa. Akilala mchepuko sehemu, kama kalala kwako, kama kalala kwa wapi, hakikisha unamwambia usiondoke ili afanye nini? Ahesabiwe. Ndugu mgeni rasmi, mimi kwa fursa hii nimefurahi sana na nashukuru sana viongozi wangu wote wote mliofika hapa. Mmeacha shughuli zenu, lakini kwa kuipenda UWT na kukupenda Chama cha Mapinduzi na vile vile kupenda sensa, kuhakikisha swala linakamilika, nawashukuru sana. Mungu atawalipa. Ndugu mgeni rasmi, muda umekwenda, hichi kikao sio cha kwangu. Nakukaribisha sana na nimefungua kikao hichi. CCM oye! Kina mama oye! Wageni wetu oye! Asanteni.
CCM oye! Niombe ndugu mwenyekiti wa mkoa, kabla sijaendelea, utambue uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ubungo, tunda la UWT. Huyu alikuwa ni katibu wa UWT wa tawi, lakini ikampendeza Mungu na hatimaye akashinda kuwa mwenyekiti wa CCM wa kata ya Ubungo. Ndugu mwenyekiti wa mkoa pamoja na viongozi wote mlioko hapa, baada ya kufunguliwa shughuli yetu, ni vizuri sasa tuanze ratiba kama tulivyokusudia. Kwa nafasi hii ni kuombe kiranja wetu mkuu, jembe letu, mwenyekiti wetu wa mkoa wa UWT, uje uzungumze na hadhara hii na kisha hatimaye tuendelee na ratiba kwa kadri tulivyojipanga. DJ, kumbuka huyu anayekuja ni bosi wetu. Sasa ukituangusha DJ, DJ sasa itabidi malipo yawe na changamoto. Tusimame, tusimame, tusimame. Mwenyekiti, karibu sana.
CCM oye! CCM oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Kina mama oye! Mama Kisangi oye! Ikupa oye! Nani kama mwenyekiti wa wilaya? Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mama yangu Mariam Kisangi pamoja Na Mheshimiwa Stella Ikupa, mbunge wa viti maalum kwa watu wenye ulemavu.
Ndugu zangu wa Ubungo, Ikupa pamoja na Mheshimiwa Mariam hapa ni sehemu yao wanahitimisha. Tulikuwa nao bega kwa bega katika mkoa mzima, wilaya zote 5, na hii ya leo ni ya 5. Mimi niwapongeze sana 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 kwa jinsi mlivyojitolea kwa hali na mali kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Maana hivi wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wana Ubungo, tunakwenda kuhesabiwa tarehe 23. Mwanamke hashindwi kitu chochote. Mwanamke ndio mwenye ushawishi wa kila kitu. Familia imebebwa na wanawake. Ndugu zangu wana Ubungo, tumuunge mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini pia ndiye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamke pekee. Lakini isitoshe tumekwenda kwenye sensa nyingi miaka 10 iliyopita, 2012 kulikuwa na sensa, lakini hatukufanya hamasa kama hii mlivyoiona leo. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Hapo vipi? Hapo vipi? Hapa tunaonyesha kwamba tuna jambo letu wanawake. Wanawake hatushindwi. Ili sensa hii ya 2022 ndio itakayotupa manufaa makubwa bajeti ya Tanzania katika miaka 10 inayokuja. Isitoshe, sensa hii ya tarehe 23, kwa jinsi sisi wanawake tulivyojitokeza hata kwenye viwanja hivi vya Magufuli, vinatupa mwanga. Hii ni indicator kwenda 2025 kwa ajili ya Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hapo vipi jamani? Vigelegele basi jamani. Ubungo tuna jambo letu 2023 sensa, au sio? Lakini Ubungo tuna jambo letu 2025 kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo naomba kwa ushawishi huu basi tarehe 23 twende tukafanye kile ambacho tutaelekezwa leo na mgeni wetu rasmi ambaye ameandaa shughuli hii. Niendelee kumpongeza Mama Kisangi, mbunge wa Dar es Salaam, pamoja na Ikupa kwa jinsi walivyofanya hamasa kubwa kwa Ubungo, lakini kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam. Nawashukuru sana na Mungu awabariki.
Asante, karibu sana dada Stella.
CCM oye! Ubungo safi! Kwanza naomba radhi, sauti yangu sio nzuri kidogo, kwa sababu tumezunguka kama alivyosema katibu mkoa mzima wa Dar es Salaam, na jana nilikuwa na kundi la watu wenye ulemavu wapatao 700. Sasa nilikuwa nao pale mpaka usiku, kwa hiyo kidogo sauti imeenda kwao. Ubungo safi! Dar es Salaam oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT mkoa wetu wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT wilaya yetu ya Ubungo, lakini pia nitambue uwepo wa katibu wa UWT wilaya yetu hii ya Ubungo, nitambue uwepo wa mjumbe wa halmashauri kuu kupitia UWT katika wilaya hii ya Ubungo, dada yangu Fitina ambaye pia alikuwa ni MC wetu. Nitambue uwepo wa Mheshimiwa diwani ambaye ni mwenyeji wetu katika kata hii ya Saranga, lakini pia nitambue uwepo wa diwani mwenza kutoka kata ya Goba, ndugu yangu Esther. Nitambue uwepo wa waheshimiwa madiwani ambao mmefika hapa siku ya leo, lakini nitambue uwepo wa waheshimiwa wenye viti wa UWT katika kata zetu zote za wilaya ya Ubungo. Ubungo safi! Wenye viti oye! Lakini nitambue uwepo wa makatibu wa UWT kutoka kata yetu hii, wilaya yetu hii ya Ubungo. Makatibu oye! Kabla sijaendelea, niwapongeze sana kwa ushindi wa kishindo ambao umeupata kutoka kwenye kata zenu. Hongereni sana mabosi zangu. Lakini pia nitambue uwepo wa wajumbe wa halmashauri kuu kutoka kwenye kata zetu zote za wilaya hii ya Ubungo.
Nitambue uwepo wa wajumbe wa kamati za utekelezaji kutoka kwenye kata, viongozi kutoka jumuiya zingine, wazazi pamoja na vijana, lakini mjumbe wa kamati ya siasa wa wilaya yetu ya Ubungo, mwenyekiti. Niseme tu pia nitambue uwepo na wa ndugu zetu wanahabari ambao ndio watawezesha kulionyesha tukio letu la leo ambalo limefana isivyo kawaida. Ubungo safi! Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa hapa, lakini sisi kutuwezesha kukamilisha zoezi hili salama siku ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia niweze kuendelea kuishukuru wilaya yetu ya Ubungo kwa maandalizi haya mazuri sana. Hakika Ubungo hongereni sana, mwenyekiti pamoja na katibu wako na kamati ya utekelezaji wilaya hii ya Ubungo na viongozi wote ambao mko hapa. Nitambue uwepo wa viongozi wa matawi, ndio hao nilikuwa nawatafuta, kwamba kuna watu ambao nilikuwa nimewasahau. Viongozi kutoka kwenye matawi yetu yote, lakini pia na wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote kwa ujumla. Mheshimiwa mwenyekiti na mgeni rasmi Mheshimiwa Mama Kisangi, kilichotuleta hapa ni sensa. Tunatambua mambo mengi na makubwa ambayo yamefanyika na Chifu Hangaya. Chifu Hangaya oye! Hakika mwanamke mwenzetu anatufanya tuendelee kutembea kifua mbele kila itwapo leo. Uongo uongo? Lakini pia uwepo wa kina mama siku ya leo kwa wingi huu unaonyesha wazi kwamba 2025 hakika tuna jambo letu, si ndio? 2025 jambo letu oye! Mambo mengi yamefanyika na Chifu Hangaya katika ndani ya muda huu mfupi. Tunaona ametuletea elimu bure mpaka kidato cha sita, jambo ambalo ni jambo la kupongezwa sana. Lakini pia tunatambua kwamba asilimia kubwa ya Watanzania ni wakulima. Bajeti kubwa imeelekezwa kwenye kilimo. Lakini pia ruzuku, hapa juzi alisema mwenyewe kwamba ruzuku imewekwa kwenye mbolea na pembejeo za kilimo, jambo ambalo linaenda kuwafanya kina mama wenzetu vijijini na sehemu nyingine Tanzania kuona nafuu kubwa kwenye eneo la kilimo. Lakini tunaona kwenye eneo la maji bajeti kubwa imeongezwa, eneo la afya lakini pia tunaona madarasa mengi yameongezeka. Chifu Hangaya afanye nini? Kina mama oye! Lakini eneo la umeme, kina mama tuna biashara ambazo zinahitaji umeme ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Umeme unaendelea kuimarishwa kila itwapo leo. Miundombinu ya barabara ikiimarishwa, ina maana hata akina mama ambao ni wafanyabiashara ama akina mama ambao ni wakulima, inakuwa ni rahisi kusafirisha mazao yao. Serikali inaandaa miundombinu ya aina zote. Lakini pia kwenye usafiri wa anga, ndege za mizigo zitanunuliwa. Kina mama tunalima, tukishamaliza kulima bidhaa zetu zinaenda wapi? Zinasafirishwa nje ya nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anafanya mambo makubwa sana, mambo ambayo yanahitaji sisi kama wanawake wa Tanzania tuendelee kumuunga mkono. Lakini hili halitawezekana kama hata tufahamu kwamba Watanzania tuko wangapi. Sasa hivi serikali inaenda ikikisia kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012 kwamba Watanzania tuko kiasi fulani, lakini kiuhalisia Watanzania tumeongezeka sana, na hii itapelekea serikali yetu kuendelea kupanga maendeleo sambamba na idadi yetu halisi. CCM oye! Sensa ya mwaka huu ni ya kipekee. Mimi nimekuwa nikisema toka nimekuwa mdogo mpaka sasa sijaona sensa ambayo imekuwa na hamasa kwa kiasi hiki. Wote tulioko hapa tunaelewa nini maana ya sensa, na hasa tukiwa viongozi. Yako mambo mengi ambayo yameongezeka tofauti na sensa ya mwaka 2012 na sensa zingine zilizopita. Fikiria sensa ya mwaka huu yanaenda kuhesabiwa mpaka majengo, lakini yanaenda kuhesabiwa mpaka miundombinu ya maji, vinaenda kuhesabiwa mpaka zahanati, lakini pia inaenda kuhesabiwa hata matukio ambayo yametokea katika maeneo yetu. Hakika hii ni sensa ya kipekee yake. Lakini Tanzania ndani ya Afrika ni miongoni mwa nchi chache ambazo sensa zake zimekuwa na uhakika na uhalisia. Ila sensa ya mwaka huu Tanzania inataka iwe nchi ya mfano. Nchi yoyote ndani ya Afrika ije kujifunza Tanzania kwamba mmefanyaje mpaka mmeweza kupata takwimu halisi na sio zile, unajua kuna ile inaitwa sampling.
Yaani watu wanaenda wanahesabu labda nyumba 10, nyumba 20, alafu baada ya hapo inafanyika makadirio kwamba okay, kama hapa tumepata idadi hii, basi nyumba zingine zilizobaki 100 kutakuwa kuna watu kiasi fulani. Lakini safari hii haitakuwa hivyo. Kila kichwa kitahesabiwa. Na ndio maana hata muda wa kuhesabu sensa, pamoja na kwamba inajulikana kwamba inakuwa ni siku moja, lakini mara hii muda wa kuhesabu sensa utaenda mpaka siku 10. Mnaweza mkaona hapo ni kwa kiasi gani kila mtu atahesabiwa katika zoezi hili la sensa. Niwaombe ndugu zangu akina mama mlioko hapa na akina baba ambao mnatusikiza, tuhakikishe kwamba kila mmoja wetu anahesabiwa. Kwa sababu gani? Yamkini katika sensa ya mwaka 2012 tunachukulia mfano wa kata ya Saranga, labda kulikuwa kuna watu 200,000, lakini sasa hivi wamefika watu 100,000. Lile ongezeko la watu 800 hapo katikati ni muhimu serikali ikatambua ili iweze kuona. Saranga tulijua kuna watu 200,000, kukawa kuna kisima kimoja cha maji, lakini wameongezeka watu 800. Basi hapa inabidi tuongeze labda visima viwili, lakini kama ni zahanati, kuna zahanati moja hapa, inabidi tupeleke tena zahanati mbili ama zahanati tatu. Lakini sambamba na hilo, kwa mtu kukosa kuhesabiwa, mwisho wa siku tunaweza tukaanza kuilaumu serikali, kwenye maeneo yetu hakuna madawa. Kumbe idadi ambayo serikali iko nayo bado ni ile idadi ndogo, sio idadi ya sasa ambayo imefanya nini, imeongezeka. Kwa hiyo hamasa hii ya sensa ni muhimu sana, tukashirikiana wote kuitoa ili kila mmoja wetu aweze kuhesabiwa na ili serikali iweze kutupangia sawa sawa na jinsi ambavyo tupo. Lakini pia katika sensa ya mwaka huu anwani za makazi pia zitahesabiwa. Kwa hiyo kutakuwa kuna dodoso pia la anwani za makazi ambalo pia itatakiwa mtu uweze kujibu, je, umeshafikiwa na hizi anwani za makazi? Na kama bado, serikali inakuwa inaendelea kujipanga kwamba iweze kufanya nini. Nini umuhimu wa hizi anwani za makazi? Ukusanyaji wa taarifa hizi umelenga kurahisisha upatikanaji, utoaji na upelekaji wa huduma na bidhaa mahali stahiki. Pia itawezesha watu kufanya biashara kwa urahisi na hivyo kupunguza gharama na kupata huduma. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuwa na anwani za makazi. Lakini sambamba na hilo pia, kama nilivyosema, majengo yote yatahesabiwa. Sambamba na hilo, zahanati, masoko, mpaka huduma za fedha, watu watapita, makarani wa sensa watafanya kuhesabu hii miundombinu. Lakini sambamba na hilo ndo itaenda sambamba pamoja na lile la dodoso la majengo. Sambamba na hilo, ndugu zangu, hakuna mtu atakayeachwa katika zoezi hili la sensa. Kila mtu atahesabiwa mahali ambapo atakutwa siku hiyo ya kuamkia usiku wa tarehe 23. Kuna wale ambao wenzetu hawana makazi maalum. Kuna wale watoto wanaoishi katika mazingira magumu, lakini pia kuna wenzetu ambao hawana makazi maalum. Kuna wengine wanaishi kwenye madaraja, wanalala kwenye madaraja, lakini vibaraza vya maduka, wote hawa watahesabiwa. Makarani tayari wamekwisha kuelekezwa jinsi gani ya kuhesabu na watafika kwenye maeneo hayo kuwahesabu. Lakini hata wanaolala kwenye madaraja, wanaolala stendi, wote watahesabiwa. Lakini kuna wale wasafiri ambao siku hiyo watakuwa safarini, hao watahesabiwa na utaratibu tayari umekwisha kuwekwa wa jinsi gani watu wasafiri hawa wataweza kuhesabiwa kwa mujibu wa utaratibu ambao umewekwa. Kwa wasafiri itakuwa ni kwamba pale anapoanza safari, kama imekwisha kufika saa 6 usiku, na hapa namaanisha safari za aina zote, ndege, gari moshi ama usafiri wa kawaida wa mabasi, kama imekwisha kufika saa 6 usiku basi watahesabiwa, lakini hilo zoezi litaenda usiku mzima, wataenda wakihesabiwa hawa wasafiri. Lakini sambamba na hilo, kuna wale wenzetu ambao watakuwa hospitalini siku hiyo, nao watahesabiwa. Na mtu anaweza akajiuliza kwamba okay, mtu anahesabiwa ule usiku alafu akaruhusiwa asubuhi, karani wa sensa akamkuta yuko nyumbani, itakuwaje? Huyu hatahesabiwa tena kwa sababu atakuwa amekwisha kuhesabiwa hospitali. Yeye atakachotakiwa kufanya ni kuonyesha kikaratasi ambacho kitakuwa kimeandikwa nimehesabiwa. Kwa hiyo hatahesabiwa tena mara ya pili. Lakini mwingine anaweza akajiuliza, yule mgonjwa ambaye yuko mahututi, yuko ICU, hawezi kuongea. Kama huyo mgonjwa atakutwa yuko na ndugu yake pale ICU, ndugu yake atasaidia kutoa maelezo. Lakini kama atakuwa yuko peke yake, kuna taarifa ambazo zinakuwa zimeachwa pale hospitalini, taarifa za mgonjwa, hizo zitatumika kwa huyu mgonjwa kuweza kuhesabiwa. Mwingine atajiuliza, niko na wapangaji, tunakaa nyumba moja, Na yani kwamba nyumba hiyo moja, mwenye nyumba naye yuko humo ndani, ana chumba chake kimoja, lakini ana wapangaji wengine ndani ya nyumba. Wale wapangaji sio mali yako ama sio familia yako wewe mwenye nyumba. Wale wapangaji wanajitegemea kwa sababu tayari anapokaa kwenye kile chumba chako amekulipa fedha, pale ni nyumbani kwake na ile ni familia yake. Kwa hiyo na yeye atahesabiwa yeye kama yeye. Jana nilikutana na swali, mtu anasema sawa, nakaa nimepanga na mwenye nyumba wangu, lakini tunapikia jiko moja, yani tu wanashare jiko, yani wanapika pamoja. Hiyo nayo itakuwaje? Bado wewe ni mpangaji, utahesabiwa peke yako. Mwingine anasema mimi niko na kwenye nyumba yangu labda nimejenga kwenye compound moja, kuna nyumba mbili. Nyumba moja wanakaa wale wasaidizi ambao wananisaidia, alafu na mimi nakaa kwenye nyumba yangu peke yangu. Wale wasaidizi kwa kuwa wako chini yako, wale unawahesabu wewe kwa sababu ni familia yako. Sema tu kwa mujibu wa utaratibu uliojiwekea, haujakaa nao ndani kwenye nyumba moja, ama kutokana na ufinyu wa nafasi wao umeamua wakae nje, lakini wale ni wasaidizi wako. Lakini kama huyo msaidizi atakuwa na familia yake, kwa maana ni baba wa familia, anakaa hapo pembeni, na yeye yule ni familia yake, ana familia yake pale, kwa na yeye atahesabiwa kwa utaratibu ambao utakuwa umewekwa. Mwingine anasema mimi niko na mume wangu, lakini mume wangu ametoka, amesafiri nje ya nchi kikazi, huyo inakuwaje? Hajalala Tanzania hiyo siku, kwa hiyo yeye hatafanya nini? Hatahesabiwa. CCM oye! Tanzania safi! Niendelee kutoa rai wakati nikienda kumeza mate kidogo, tujitahidi kutoa takwimu sahihi. Takwimu zile zitatuwezesha ama zitaiwezesha serikali kupanga mipango yake ipasavyo. Hivyo nitoe rai kwamba tutoe takwimu sahihi. Mfano mwingine, mimi nina miaka 80, lakini mhesabu sensa namwambia nina miaka 50. Tunaona ndugu zangu nina miaka 80 lakini nasema kwamba nina miaka 50. Hapo tayari nimejitoa kwenye kundi la wazee. Serikali itasema ina wazee watano, kumbe ina wazee 7. Na hivyo itapanga maendeleo ya wazee watano. Kwa hiyo tujitahidi sana kutoa takwimu sahihi. Takwimu hizi zitaiwezesha nchi yetu ama serikali ama Mheshimiwa Rais wetu kupanga maendeleo kwa mujibu wa jinsi ambavyo tupo. Mfano mwingine tu mzuri nyumbani kwetu, si ndio? Kwenye majumba yetu. Ukipika chakula si lazima uanze kuuliza. Kwa sisi wakina mama wapishi lazima uangalie na watu watano. Kwa hiyo unga huu unaopika lazima uwe ni wa watu watano. Ugali unaosonga lazima uwe ni watu watano. Na watu watatu siwezi kusonga sawa na nikiwa na watu watano. Na watu 10 siwezi kuweka kipimo sawa na kama ambavyo na watu watatu. Ni sawa sana hii ambayo tunasema sensa sensa. Ni jambo la muhimu sana kuwa na takwimu sahihi na takwimu ambazo ni za uhalisia ili nchi yetu iweze kupanga maendeleo kwa mujibu wa zile takwimu ambavyo zipo. Niendelee kuwaomba sana watu wenye ulemavu watolewe na wenyewe waweze kuhesabiwa kulingana na aina zao za ulemavu ambao wako nao. Dodoso la mwaka huu ni dodoso ambayo, yani sensa ya mwaka huu imeenda mbali sana kwenye makundi yote. Kwa mfano watu wenye ulemavu mwaka 2012 idadi za watu, yani aina za ulemavu zilikuwa chache, lakini na sensa ya mwaka huu imeongeza aina za ulemavu. Aina za ulemavu zimekuwa ni nyingi, na hivyo sasa itaendelea kuiwezesha serikali kupanga maendeleo kutokana ama kupanga maendeleo kutokana na ile uhalisia. Kwa mfano watu wenye ualbino, mimi nikiwa kama mbunge wao nimekuwa nikiwaombea sana mafuta hata kwenye mawilaya mbalimbali na kwenye ziara ambazo nimefanya nchi nzima, lakini sehemu nyingi napata kikwazo kwa sababu unakuta wakurugenzi wanakwambia kwa sababu mheshimiwa, hatujui wapo wangapi. Kwa hiyo tunashindwa kuwanunulia haya mafuta kwa sababu hatujui wapo wangapi. Kupitia sensa hii tunaamini kabisa kwamba serikali tukiipa ushirikiano wa kutoa takwimu sahihi itaenda kutupangia kwa mujibu ama kutokana na vile ambavyo tupo.
Kwa majina naitwa Levina Salvatore Mlokozi, ndiye katibu wa wanawake kata ya Saranga. Kwa kweli siku ya leo ya tarehe 19 mwezi wa 8 ni siku ambayo ni pekee kabisa katika wilaya ya Ubungo. Tunamshukuru Mungu tumeweza kufanya hamasa kubwa kwa wanawake, kwa jamii nzima, kwa bodaboda, kwa bajaji, kwa watu kabisa kwenye mitaa yao, maana tumeweza kuzunguka maeneo yote, kila kata kuzunguka maeneo yake.
Kwenye matawi yake, kwenye mitaa yake. Tumeweza kufanya kitu kikubwa sana cha kuhamasisha sensa, ikiwa ni juhudi za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tumefanya kitu kikubwa, tunajua mpaka kufikia tarehe 23 watu wataenda kuitikia mwitikio huu wa sensa. Tunashukuru jambo limeenda vizuri, wilaya ya Ubungo limeisha salama na viongozi wetu tumekuwa nao bega kwa bega, waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wetu wa mkoa, viongozi wetu wa wilaya, tumeshirikiana kwa pamoja kuhakikisha jambo hili linakamilika. Sina mengi ya kusema, bali ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya jambo hili, lakini pia kusema asante ili tuweze kwenda kukamilisha hili jambo, maana sensa ni kwa mjibu wa taifa letu, ili tuweze kufikia malengo ambayo tunayahitaji, kufikia maendeleo ambayo tunayahitaji, ni lazima tuhesabiwe, tujue tuko wangapi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Asante.
Macho Media, thamani kwa wote.